Nimejaribu kuongea naye taratibu akashindwa kunielewa. Na nikaamua kumwadhibu. Alafu kila kitu kinachoendelea humu ndani ni mimi ndo ninayepanga, sio mtu mwingine. Kuanzia kula yake, kuishi kwake, kila kitu chake ni mimi, sio mtu mwingine. Kwa kila ninachokizungumza lazima nisikilize na lazima afuate mimi ninavyotaka. Na kama unamtetea, si ndio, na unamwonea huruma, basi utatoka wewe pamoja na yeye.
Katika utafutaji huwa kuna vikwazo vingi sana, na kwenye kutafuta hakuna kuchoka. Kila anayechoka huwa ameshapata. Kwa hiyo ningekusihi sana mdogo wangu, jitahidi sana. Najua kuna vitu vingi unapitia, utakwazwa, utapigwa, utasemwa, ila kubaliana na vyote, na kuna kitu unapata. Ukishakipata unaweza kufanya vingine vyote unavyovihitaji. Maana unajua ni kijana, una mahitaji mengi sana.
Ni upumbavu gani ambao unaofanya? Eh? Unapata wapi ujasiri wa kushika chakula changu mkono wako mchafu? Take bacteria wamejaa chungu mzima mikononi mwako. Ulishindwa kuosha mikono au kuvaa gloves na kuniandalia chakula? Eh? Hata uko ofisini wakiletea chakula lazima wavae gloves. Wawe wasafi. Na mjitazame juu mpaka chini. Unaweza kuniandalia chakula jinsi ulivyokuwa hivyo? Ndio maana juzi nimekula chakula ulichokiandaa wewe. Nimeenda choo najiuliza shida nini, tatizo kipi, kumbe ni wewe. Nisikize nikwambie wewe mpumbavu. Wewe ni kama mbwa humu ndani. Kula yako, lala yako, kila kitu chako nakijua mimi. Basi usivuke mipaka. Tambua unaishi na nani na unakaa kwa nani.
Nilizaliwa bila sauti, nikakuwa ndani ya kelele za maumivu, maneno yakawa makali kuliko fimbo, nikanyamazishwa, nikaitwa dhaifu.
Umeona sasa? Umeona sasa miosho yako? Nikwambia nataka nitafute mhasibu mwingine, wewe unaanza kulalamika. Shida nini sasa? Mimi sasa hivi nimetoka zangu kazini, nipo zangu nyumbani hapa. Ndio maana nikasema ngoja nikupigie simu ili mali maagizo nikuachie kwa sababu ni mhasibu. Haina haja ya samahani, nimemaliza. Fanya kama nilivyokuambia. Milioni 1 tume kwangu sasa hivi. Tony? Tony? Hebu leta maji ya kunywa hapa sasa hivi.
Ah, bosi. Karibu bosi wangu. Karibu sana. Bosi, naona umewaka. Umekuwa kama wale Papa Wemba, watu wa juu vile juu vile. Eh? Kadiri umepoa, sasa mpa mfukoni. Eh? Karibu sana bosi wetu. Ah, karibu sana nyumbani hapa, jisikie huru. Yeah.
Naona sasa hivi unazidi kunizoea humu ndani, si ndio? Unapata wapi ujasiri wa kuweza kunikaribisha? Hao mimi na wewe mazoea tumeanza lini? Alafu sasa hivi nakuona umeanza kunizoea zoea sana humu ndani. Yaani unajifanya unaniweza sana, si ndio? Eti wewe mpumbavu. Kwa kujitazama juu mpaka chini unaweza ukazoeana na mimi? Eti karibu bosi. Una akili timamu wewe? Eh?
Bosi, mimi sijakwambia kwa ubaya. Unajua watu wengi hushindwa kujua nini thamani ya neno karibu. Neno karibu kwanza humpa mtu thamani. Vile vile neno karibu humpa mtu hamasa pia, na pia neno karibu ni mojawapo ya kumjali mtu. Kwa hiyo ni wajibu wangu mimi kukujali wewe kama bosi wangu. Kwa sijaona kama nimekosea katika hili.
Nisikilize nikwambie wewe. Kama ukitaka kunijali mimi, kajali kwanza wazazi wako kwa kijijini. Baba yako na mama yako ndio waje unijali mimi. Naomba usivuke mipaka. Akinijali mke wangu inatosha. Yaani akinijali mke wangu inatosha. Na kama unataka kunijali, twende basi chumbani ukanijali. Twende chumbani ukanijali. Twende. Twende ukanijali basi chumbani. Unajua kunijali? Twende ukanijali chumbani kwangu. Twende. Sikiliza nikwambie.
Bosi bana.
Naona sasa hivi dharau zimezidi. Mimi naongea alafu unacheka. Ujinga na upumbavu kuliko wazazi wako. Ole wako. Ukome.
Nilizaliwa bila sauti, nikakuwa ndani ya kelele za maumivu, maneno yakawa makali kuliko fimbo. Nikanyamazishwa, nikaitwa dhaifu, kila siku vita moyoni, tabasamu juu, machozi ndani. Waliona mwili unasimama, lakini roho ilikuwa inapiga magoti. Nilijiuliza mara elfu, je, nitavuka hii njia? Giza lilikuwa refu, lakini moyo ulikataa kufa. Ah.
My boss, maumivu yalinifundisha kuwa imara. My boss, upendo ulinipa nguvu ya kusimama.
Kutoka unyanyasaji hadi furaha, leo nimesimama bila hofu. Nililia nikavunjika, lakini leo naishi my boss.
Watani? Vipi? Eh? Ah, usiondoke. Mbona unaogopa hivyo kijana? Vipi? Sawa bosi. Na umeandaa chakula.
Ndio bosi.
Okay, na mtu wewe?
Ah, dada, bosi ipo ndani humo. Ipo ndani.
Ah, okay. Baby.
Abe?
Honey. Njoo hapa tupate chakula.
Ah, sana kuja.
Ah. Okay. Tony. Wewe unaenda wapi sasa?
Ah, mimi naingia jikoni tayari nishaandaa chakula changu.
Njoo tule wote hapa. Sasa unaenda jikoni kufanyaje? Wakati ni chakula na mimi binadamu mwenzetu.
Ah. Mume wangu. Tangia lini ukasema Bla aje akae mezani ale na sisi?
Maisha yanabadilika bwana. Katule. Baby.
Mimi
Baby.
Eh.
Pakua. Tony. Sikufichi mdogo wangu. Unajua sana kupika chakula.
kwanza bosi, mimi tangu nikiwa mdogo mama yangu amenifundisha sana mambo ya kupika. Kwa hiyo Kuhusu kupika vizuri, hiyo ni moja ya fani yangu niliyofundishwa na mama yangu. Kwa hiyo enjoy bosi wangu.
Alafu hivi unaongea na mjomba kweli?
Taarifa zake nimezipata. Nimeongea naye kwenye simu na ratiba yake kuwa kesho nataka nifuate stendi. Kwa kila kitu kitakuwa sawa mama. Sawa.
Sawa.
Wewe endelea kula kwa na amani.
Haya.
Nilizaliwa bila sauti, nikakuwa ndani ya kelele za maumivu, maneno yakawa makali kuliko fimbo. Nikanyamazishwa, nikaitwa dhaifu, kila siku vita moyoni, tabasamu juu, machozi ndani. Waliona mwili unasimama, lakini roho ilikuwa inapiga magoti. Nilijiuliza mara elfu, je, nitavuka hii njia? Giza lilikuwa refu, lakini moyo ulikataa.
Tony.
Ah,
Naona usafi unaendelea.
ndiyo bosi wangu.
Pameng'aa.
Shikamoo.
Masuala ya kuzeeshana zeeshana ya nini sasa masuala ya shikamoo shikamoo. Unaona? Maifuta kweli imewaka.
Hii ni moja ya majukumu yangu.
Eh, naona pamependeza, pamewaka.
Lazima kwa sababu hii ndio kazi yangu mimi. Kwa hiyo lazima nihakikishe kila kitu hapa ni kisafi. Yeah. Haya bana, ila bosi leo umewaka. Ah, naona umepiga kodi za Koffi Olomide. Unajua huyo hapo ni msanii mmoja wa Kongo. Au jamaa anaupiga mwingi ujue. Msanii mmoja wa Ufaransa.
Okay, unanichanganya mara Ufaransa, mara Kikongo, unanichanganya. Unajua ni muda wa kwenda kazini sasa hivi. Acha mimi nielekee kazini, hakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Sawa.
Ah, hamna shida bosi wangu, ila kuna siku tu nitakuja kukupa story.
Ah, bwana, acha nikutakia asubuhi njema.
Haya bwana.
Ah.
Bosi, habari za asubuhi.
Nzuri, naona unafanya usafi.
Ndiyo, niko nafanya usafi hapa, si unajua majukumu yetu.
Mbona kama una furaha leo?
Hamna, mimi nipo sawa tu, alafu si unajua kuna siku unaweza ukawa na furaha na kuna siku ambayo unaweza ukawa huna furaha, lakini mimi hii ni siku yangu, kwa hiyo nipo sawa.
Labda sijakuzoea hivyo unajua.
Hamna tatizo letu binadamu tunaishi kwa kukalili.
Aya, sawa. Vipi, umeonana na bosi wako leo?
Ah, bosi ametoka hapa muda si mrefu, yaani mmepishana tu. Kwa hiyo ametoka hapa sasa hivi.
Umeongea naye vizuri lakini.
Tumeongea vizuri, tumefurahi. Yaani vizuri sana ise.
Ni vizuri sana. Napenda muwe hivyo mwishi hivyo.
Ah, jambo njema sana, nashukuru.
Aya, sawa. Basi subiri mimi ndani kuacha endelea na kazi zako.
Ah, sawa.
Aya, kwaheri. Yaani karibuni.
Una mawazo sana. Unawaza nini?
Ah, hamna bosi, nilikuwa tu mbali kimawazo. Kwa hiyo nipo sawa, hamna shida yoyote.
Kuna kitu unanificha. Na mimi sijakuzoea kuwa hivyo. Sawa, huenda mimi sina umuhimu wa kujua hicho kitu. Nimekuja hapa kukuambia kwamba ile pesa ulikuwa unahitaji nimeshamtumia mama yako.
Oh, asante sana bosi. Mungu azidi kukubariki pale ulipotoa, Mungu akuongezee baraka. Nashukuru sana.
Sawa, lakini nimekuja na kitu kingine kwamba najua juzi mume wangu alikukwaza. Kibinadamu hata mimi nisingejisikia vizuri, maana kuna maneno aliyatoa sio mazuri kabisa. Kwa nilikuwa naomba unisamehe.
Ah, bosi, wewe kwa hilo wewe ondoa wasiwasi, kwa sababu hata hilo mimi silifikirii sana kivile. Mimi nipo sawa tu.
Sawa, asante kwa kumsamehe mume wangu, lakini ukiwa na shida yoyote ile usisite kuniambia.
Sawa, nimekuelewa.
Jamani, samahanini sana. Leo nimewaita hapa, kuna jambo moja nahitaji kuzungumza na nyie. Unajua kwa sasa nyie ndio familia yangu. Sina familia tofauti na nyie. Kadhalika Mwamutu na Tony. Naamini siku zote kutenda kosa sio kosa, ila kosa kurudia kosa. Na wengi wanasema wasifanye kitu kwa sababu ya kitu ni bora sana kuliko kitu. Na siku zote wanasema ni bora ukosea wakati wa kwenda na usikosea wakati wa kurudi. Ila mimi natambua nimekosea sana kwa kila kitu nilichokifanya. Nimekosea sana. Na nimejifunza kitu kimoja kuwa wema unadumu na uovu unadumu pia. Na najutia kwa sasa kitu nilichomfanyia Tony before, kitu kinaniumiza sana. Tony, naomba nisamehe sana mdogo wangu. Kwa akili yangu nilidhani najenga, kumbe nabomoa. Kwa sasa nimekaa chini nimefikiria, nimeona sehemu gani ninakosea na kwa sasa nahitaji kupajenga. Wewe ni binadamu kama mimi, umekamilika, una viungo vyote kama mimi. Na kwa nini ukufanyia ubaya? Kwa sababu huna, mimi ninacho. Maisha ni kama gwaride. Wa mwisho na kwa wa kwanza, kwanza na kwa wa mwisho. Leo nacho mimi, kesho utaweza kuwa nacho wewe. Nikishindwa kukusaidia kwa sasa, kesho ukiwa nacho utashindwa kunisaidia na mimi. Tafadhali mdogo wangu, naomba unisamehe pale nilipoteleza. Na imani sitoteleza tena.
Kwanza kabisa kuhusu hilo bosi wangu, mimi nikutoe shaka kwa sababu hayo ambayo nimeyapitia hapo nyuma mimi kwangu yalikuwa ni kama darasa tu, kwa sababu mimi najua ulikuwa unanifundisha namna gani nitakavyoishi hata kama mimi nitakapopata mji wangu, namna gani naweza kuishi na mtu, namna gani naweza nikafanya, namna gani naweza nikaendesha maisha yangu. Kwa hiyo kuwa na amani tu, labda mimi tu ndio nikushukuru wewe kwa kuniweka hapa. Nimetoka kijijini, nimefika mpaka hapa, nakula pazuri, nalala pazuri. Niseme kwamba Mungu azidi kukuongezea na ubarikiwe sana. Nashukuru sana katika hilo.
Sawa. Mimi namshukuru sana Mungu kwa kufanya mume wangu ajue kwamba sisi wote ni binadamu, tutakuwa tuishi kwa usawa. Yaani nimefurahi sana kujua kwamba mume wangu umejua kosa lako ni lipi na umeamua kutuita, kutuweka chini wote na kutuambia. Hadi kumshukuru Mungu kwa hilo.
Basi sawa, mimi naamini siku zote familia nzuri na utawi kusameheana, lazima tukumbatiane ili kila kitu kikae sawa. Wali mweupe
Nilizaliwa bila sauti, nikakuwa ndani ya kelele za maumivu, maneno yakawa makali kuliko fimbo. Nikanyamazishwa, nikaitwa dhaifu, kila siku vita moyoni, tabasamu juu, machozi ndani.
Waliona mwili unasimama, lakini roho ilikuwa inapiga magoti. Nilijiuliza mara elfu, je, nitavuka hii njia?